Rais William Ruto amewazomea wapinzani wake kwa kile alichokitaja kama kuwachochea vijana kutumia mitandao ya kijamii vibaya na kuwadhalilisha viongozi. Akirejelea picha za teknolojia ya akili unde, yani AI, zinazoonyesha baadhi ya viongozi wakiwa kwenye jeneza na ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni, Rais alisema kwamba tabia hiyo huenda ikailetea taifa madhara makubwa siku za usoni. Ripota wetu Steve Keter na mengi zaidi.
Ngwana wa Kapseret, mjambo.
Kwa siku nzima Rais William Ruto alizunguka katika kaunti yake ya nyumbani ya Uasin Gishu akifungua miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika eneo bunge la Kapseret, Rais alifungua chuo anuwai cha Ngeria na ni hapa alipowazomea wale alisema wanatumia mitandao vibaya.
Mimi nawauliza vijana wale wengine wasipotoshwe na wanasiasa wa kuwalipa pesa kidogo ati waweke mapicha ya viongozi ati kwenye makaburi. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, leo mtaweka viongozi kwa makaburi, kesho mtaweka wazazi wenu kwa makaburi, kesho kutwa mtaweka wenzenu, marafiki zenu ama ndugu zenu kwa makaburi. Siku hiyo ingine nyinyi mtaanza mambo ya mauaji. I want to ask you, use the internet to monetize and create jobs for yourself, earn money and make your lives better.
Viongozi walioambatana na rais wakiongozwa na naibu wake Profesa Kithure Kindiki walimshauri Rais Ruto kusimama kidete na kutotishwa na wakosoaji wake.
Rais ameeleza sisi ili Kenya iende mbele ni lazima tuweke barabara, tuweke stima, tuweke maji, watoto wasome na pia matibabu, watu wapate matibabu. Hiyo program inakaa program mzuri ama sio mzuri? Ni mzuri, sio mzuri? Rais aendelee na hiyo mambo, asiendelee?
Wale wa kelele wataongea, waongee, na mwishowe pesa itakuja kwa wale ambao wako kazini.
Serikali ambaye inajenga barabara, inatengeneza stima, inashukisha bei ya chakula vile rais ameshukisha, ni serikali ama si serikali? Ndio mlichagua, mnaipenda, mtaitetea, mtasimama naye.
Aidha, rais ambaye amekuwa akizuru eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kwa siku ya pili sasa, aliendelea kutetea miradi ya serikali.
Ile mpango ya zamani ya NHIF ilikuwa na Edu Afya ya watoto wa secondary peke yake, lakini mpango hii ya Taifa Care tumesema sio watoto wa secondary peke yake wanafaa kuwa na bima ya afya, hata watoto wa chekechea kule ECD, watoto wa primary school, watoto wa secondary school.
Leo Ruto alizuru maeneo bunge ya Kesses, Kapseret na Turbo kuzindua miradi mbalimbali huku akiahidi kuzindua miradi zaidi siku zijazo. Steve Keter, NTV Jioni.